Harambee! Hapana, tuchamke kidogo. Harambee! Haya, tuseme harambee! Jina langu ni Mawathe Musili Mawathe, MP Embakasi South Constituency na chama cha Wiper. Mimi nawapeni poleni sana. Mimi nilikuwa nadhania ni watu wa Mukuru peke yake ndio wamebaguliwa. Kumbe huku pia mko na shida ya mashamba. 37 kilometers. Hiyo rough road yote masaa 3 na nusu. Poleni sana. Chini ya serikali ya United Opposition, chini ya Mheshimiwa Riggy G na Kalonzo Musyoka na wale wengine, tutahakikisha hii barabara imejengwa. Sawa? Tunaomba tafadhali tukae pamoja, sababu hawa jamaa wametuzoea kudanganya. Mambo ya education wametuangusha, mambo ya SHA wametuangusha. Kwa hivyo tuwe tayari kukomboa nchi yetu. Wangapi wanasema, nionyeshe kwa vijiji, wangapi wanasema tukomboe Kenya? Komboa Kenya, komboa Kenya, komboa Kenya. Asante.
Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti.
Harambee! Kwa majina naitwa Joshua Kimilu, mimi ni mbunge wa Kaiti huko Makueni. Tumefika hapa tukiandamana Riggy G kwa sababu sisi tunasema one term. Na tumefuatilia tukapata hii serikali saa hii tunaongea haitaki kutoa ID. Kama huko Ukambani saa hii ni miezi 6 na hakuna ID zinatoka. Tunakuambia wewe Ruto, tumekupatia siku 7, ID zote zitolewe kwa sababu tunataka watu wetu wapige kura. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni.
Asante. Mheshimiwa Victor Munyaka pale Machakos Town.
Harambee! Mimi naitwa Victor Munyaka kutoka Machakos. Ningependa kusema sisi Wakamba ni majirani wema wa Masai. Hata wakati iko kiangazi tunakubali wa Masai wanakuja huko Ukambani. Kwa hivyo sisi pia ni mashemeji pamoja na Wamasai kwa sababu tunaoana. Sio ni kitu mzuri? Ni kwa nini tunasema one term kwa Ruto? Kwa sababu wizi imekuwa project yake. Uongo imekuwa number 1 kwake. Ukabila imekuwa kubwa sana pande yake. Kila wakati anasema Riggy G ni mkabila. Lakini leo tunaona Riggy G ako hapa kwa Masai. Amepatia chairman Masai, amepatia secretary general Masai. Mimi Munyaka ni Mkamba, niko na yeye hapa. Kalonzo ni Mkamba, ako na yeye hapa. Matiang'i ni Mkisii, ako na Riggy G. Natembeya ni Luhya na ako na Riggy G. Lakini Malala ni Mluhya, ako na Riggy G. Sasa wakati huyu mtu anasema ati Riggy G ni mkabila, ukiangalia kwa serikali ya Ruto ameandika 80% watu kutoka kwa jamii yake.
Asante.
Between Ruto na Riggy G ni nani mkabila? Ni nani mkabila? Shetani afanye nini?
Asante. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni.
Asante, asante.
Harambee! Harambee! Kwa jina naitwa Susan Kiamba, mbunge wa Makueni, na tuko na furaha vile mmetukaribisha hapa. Yangu ni chache, nataka kuongea kama mama. Ukiona wakati msichana anataka kuolewa, huko na mtu wako umepanga mwanaume wa kukuoa, mmekuwa pamoja kama mkiwa vijana. Lakini wale watu wanaharibu uhusiano ni wale wanakuja wiki ya mwisho ukitaka kuolewa, wanakuja na sukari, pesa, nguo mingi, hata wanakuambia watakununulia kitu haionekani. Siku hizi nimeona sasa Wakenya tukitaka kujikomboa, kuna watu wanajipendekeza hapa, wamekuwa kama ndio wametoka kwa moon, hata wanapatia vijana pesa. Sasa wewe ukipatiwa pesa ya kuongwa, huyu mtu akikupeleka kwa nyumba utaona aje? Bwana ni yule mnasikilizana ukiwa kijana, anakukubali ukiwa vile uko. Wamasai mtaenda na yule yule bwana amekuzi kama vijiji, yule umeongea mkakubaliana, ama utapatwa na yule wa barabara. Ukichukua bwana wa barabara, jiamini utapata ukimwi, jiamini utalala njaa, jiamini.
Sio wajinga.
Asante.
Asanteni.
Mheshimiwa Jessica Mbalu wa Kibwezi East.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Jessica Mbalu, mbunge wa Kibwezi East na chama cha Wiper. Riggy G, His Excellency, ni cousin yangu. Hi cousins. Kumbe hapa kuna wale wa mlimani. Wamasai tumeoana. Wasichana wetu wameolewa huku. Mumekuwa shemeji wetu. Mashai mashemeji wangu. Mkiniona sinakaa Mmasai mimi. Nakaa Mmasai. Niseme nimetembea huku kwenu. Haki ya paka. Sijaona barabara kama hiyo. Kilometers 25 hata za kwangu Kibwezi East sijaiona. Na nimeona cabbage nyingi pale kwa njia. Kenyans are suffering. Wakenya hawana chakula. Na chakula inaharibikia hapa. Cabbage ikitolewa hapa, ikiletwa kwetu, tunauziwa 120, 150. Hiyo ni kufinya wakulima ama si kufinya wakulima? Hii barabara ikitengenezwa, na najua Riggy G na timu yako, Kalonzo Musyoka akiwa ndani, tutaitengeneza na mtakuwa mnaweza kuuza cabbage zenu, mboga zenu, vitu kutoka shambani kwa bei ya juu, na mtafaidika na vijana wetu watapata kazi.
Asante.
Ya mwisho, tuko na Kalonzo Musyoka na timu tukiongozwa na Riggy G. Na mkituona tunakuja kuwaambia tuko tayari. Kalonzo Musyoka ako tayari. Ako na nia. Ako na akili. Akishikana nao viongozi. Kwa hivyo tuko sawa, tuko tayari, tutatembea kila pahali. Thank you, Riggy G.
Asante. Senator Dan Maanzo, Senator wa Makueni.
Niseme ya kwamba Mheshimiwa Kamwaro ni rafiki yangu sana, na kwa muda mrefu alitembea na sisi kwa chama ya Wiper, na Wiper na DCP wanafanya kazi pamoja. So wakati mmoja alitetea nyinyi, akakamatwa akafungiwa kule, nikakuja nikamtoa. Pia tukiwa na wakili Jiro, sisi tulimtetea dhuluma.